Bana, vipi?
Safi, kwema bro.
Kwema. Kwa majina?
Kwa majina anaitwa Hamisi Rajabu Hamisi.
Wewe ni shabiki wa?
Mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Mmejipangaje kuelekea ya siku ya wananchi?
Kwanza tumejipanga vizuri kutokana na timu yetu ilivyo nzuri, usajili mzuri. Na tamani sana siku ya wananchi tarehe 4 uwanja Mkapa ujae kuliko timu yoyote Tanzania. Maana tuna timu nzuri, tutaonyesha mengi mazuri na zaidi na hapo kuendelea mpaka ligi kuu.
Lakini wanasema kwamba wenye sifa ya kujaza Mkapa ni Mwamposa pamoja na Simba. Ni kweli?
So kweli. Angalia hata mechi nyingi za Yanga wananchi wanajaa kuliko Simba. Tazama hata mechi iliyopita Simba na Yanga walikuwa wanahesabika, unaweza kuhesabu hata kwa mdomo, yani ile kuangalia kwa macho unawahesabu, lakini Yanga wamejaa, wamefurika uwanja mzima. Kwa hiyo timu kubwa Tanzania ni Yanga na ndio ina washabiki wengi kuliko timu yoyote.
Kipi kinakufurahishaga kwenye siku ya wananchi?
Kwanza burudani mbalimbali, mchezo wenyewe utakaochezwa utaona tu. Yani Yanga kiufupi, yani kushabikia Yanga tayari ni furaha. Maana kuna vitu vizuri vingi, timu nzuri, muunganiko mzuri, makocha wazuri, tofauti na wenzetu.
Labda kipi ambacho nakitegemea kuelekea siku ya wananchi?
Kwanza nategemea mechi nzuri, tukaribishe wageni wazuri. Yanga kiufupi bana ni timu nzuri tu, tukubali. Msimu mmoja mpaka fainali ya shirikisho Afrika. Msimu unaofuata robo fainali. Kwa hiyo tukubali tu kwa sasa Yanga sio level yao.
Labda kikubwa tumeona mmefanya usajili mzuri, mmemweka Baleke pale kati, mmemleta Chama, nani bwana Dube, na tumeona kwamba mmeweza kuweka vijana wengi wapya wapya. Wewe mategemeo yako ni yapi kuelekea kwamba mnaanza msimu saizi, tunakuja kuanza msimu mpya? Je, mategemeo yako ni yapi kwa timu yako?
Kwanza mategemeo ni makubwa kwa timu kama Yanga ilivyo kubwa. Tunatamani tufike mpaka fainali klabu bingwa Afrika na kuchukua kabisa kombe kwa usajili uliofanya. Kiangalia mchezaji kama Baleke walimuacha, lakini ona uwezo walionao kumfunga mzungu kwanza sio kazi ndogo. Kichwa chenyewe kilichopigwa pale huwezi ukafananisha na mchezaji yoyote timu nyingine Tanzania. Huku Chama, Baleke, Dube. Kwani tusishinde sasa?
Anasema Chama eti mmepigwa kwamba juzi kalikuwa anarukaruka tu mableka hata eleweki nini anacheza.
Hiyo ni baada ya wao kushindwa kumbakisha pale Simba. Baada ya sisi kumchukua, wanaona ni kama sasa tunaenda kuwazidi mahali, kwa hiyo inabidi wampondee tu bana, Chama kazeeka na nini, lakini sio kweli. Chama mchezaji.
Yuko vizuri.
Hata ukisema yani leo hii uchukue Chama uangalie CV zake, huwezi ukasema Chama ni mchezaji mbaya. Watajua tarehe 8 ikifika kwamba Chama ni mbaya au sio mbaya. Utaona tu mwenyewe huku Chama kikaa 11, Aziz Ki 10, Pacome kule 8. Timu uwanjani hawatoleta. Yaani tutawapiga nyingi siku hiyo mpaka atatusamee. Waombe tu labda watokee dharura wao wagonjwa, lakini la sivyo tunawaonea huruma wana Simba.
Kipigo kiko pale pale.
Kiko pale pale chini sana, 5 tu zinawatosha.
Au sio? Lakini zaidi ya hapo ni zaidi ya 5.
Zaidi ya 5 wakijivaa kama wanavyokujaga. Maana huwa wanasemaga kocha ndo alituambia hivi. Sasa kocha anacheza, kocha akapanga kikosi. Wao wamekuja uwanjani wamekutana na mkono. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku ya Yanga Day, wananchi wote mjeze uwanja wa Mkapa mpaka wengine wakae nje. Natamani sana Yanga Day tujae uwanja wa Mkapa pale. Karibuni sana.
Kwa na watani wenu mnawakaribisha pia au hawahusiki na hilo?
Wanakaribishwa waje waangalie timu nzuri. Kwani usikaribishwe kwenye vitu vizuri? Lakini wao tarehe 3 sidhani. Sio kwa timu walionayo. Hatuwezi ukakaribia kwenda kuangalia vitu ambavyo hamna.
Sasa labda kwa tathmini yako kwa haraka haraka, ukiangalia mchezo wa tarehe 8 unapata picha gani hapo? Kwa usajili wenu ambao nyinyi mmeufanya na kwa usajili wao ambao wao wameufanya.
Kwanza mechi itakuwa nzuri, maana kwanza ni timu kubwa na zinaheshimiana. Tukirudi zaidi tuseme tuache ushabiki, Simba na Yanga ni timu kubwa. Na wakiwa uwanjani kila mmoja anamheshimu mwenzake kutokana na uwezo alionao. Kwa hiyo kwa tathmini nilionayo mimi mchezo utakuwa mzuri na hakika mtu atafungwa nyingi sana tu. Ila sijui ni Yanga au Simba, japo mimi ni mshabiki wa Yanga. Ila pia waone waje kwa tahadhari.
Kisije kikawatokea kilichowatokea msimu uliopita, tukaanza kulaumiana tena, sijui uchawi, sijui nini. Ni mchezo wa mpira wa miguu. Ukiingia kwenye mfumo wa mwenzako utaumizwa.
Vipi kwa usajili wao Simba? Tumeona wamesajili wengi na wanasema wanakuja kwa kasi sasa.
Simba usajili wao bana, kwa kweli, yani Simba wanasajili majina. Utasikia sijui kaja nani, sijui kaja sijui nani, sijui yani wachezaji hawaeleweki, sijui wametoka wapi. Timu zenyewe ukifuatilia waliotoka hata hazijulikani. Hasa leo hii utakuja kumsawanisha Aziz Ki anatoka ASEC Mimosas huko, timu kubwa. Utamsawanisha sijui Chama nyewe ndo katoka huko huko kwao, wameshindwa kumhudumia, si tumemchukua, yuko Jangwani sasa hivi wanabakia kusema oh, mzee mzee. Tutaona uzee wake hapo mbeleni.
Tumeona wamecheza mechi ya kirafiki na ile timu ya Ujerumani na tumeona amefungwa 2-1. Hili unalizungumziaje?
Kwanza mechi ilikuwa nzuri, wapinzani wetu walikuwa wazuri, wamecheza vizuri, wakaweza kupata ushindi wa goli 1-2. Lakini timu yenyewe tuliocheza naye kiukweli wangekuwa ndugu zetu tungezungumza mengine. Maana kwa sasa Yanga haizungumziwi Tanzania tu. Mpaka sasa hivi kwenye vyombo vya habari Ujerumani kule Yanga inazungumziwa, ile timu ipo wapi? Tulitegemea hata icheze Europa, sio klabu bingwa Europa, kutokana na uwezo walioonyesha mbele ya wapinzani wao. Augsburg sio timu ndogo, inacheza ligi ya Ujerumani tena nafasi 10 za juu. Unategemea leo hii uje uichezeshe na Simba ndugu yangu? Tutazungumza mengine.
Lakini wanasema kwamba kwa ile timu ambayo mmecheza nayo, mchezaji ambaye wanakuaga anacheza kikosi cha kwanza ni mmoja tu, wengine wote ni wa first 11.
Hayo ni maneno ya wakosaji siku zote. Yaani ukishakosa cha kusema, yani utasema kitu chochote ili mradi tu uonekane umezungumza. Iwe kikosi, iwe so first 11, haihusiani. Wewe umeleta timu uwanjani, ukifungwa umefungwa tu. Timu ni nzuri ile Augsburg, sio timu ndogo kama nilivyokuambia mwanzo. Ni timu kubwa inacheza ligi ya Ujerumani, na Ujerumani kuna timu bora na iko top 10 miongoni mwa timu kubwa 10 Ujerumani na yenyewe imo. Ukisema sijui imeleta second 11, sio kweli. Ni timu kubwa ile. Tukicheza naye tumeonyesha kiwango kizuri, na wao pia wameona ni jinsi gani Tanzania pia kuna timu nzuri. Watatamani hata siku nyingine watu waalike na wao tukacheze kule kwao. Muda sio mrefu mtaona Yanga wanacheza Ujerumani kule kwa kiwango walichokionyesha.
Labda kwa mchezo ulivyouona, una kipi cha kumshauri kocha Gamondi? Labda kipi angeongeza, kipi angepunguza ili kuhakikisha kwamba Yanga inazidi kuimarika zaidi?
Kiukweli kwa sasa Yanga mimi sidhani kama kuna mahali panapwaya sana, zaidi tu ya upangaji wa kikosi. Ukipanga kikosi chako vizuri ukaingia uwanjani umejipanga, basi matokeo yatakuwa mazuri. Lakini Yanga sidhani kama kuna mahali panapungukiwa kitu. Leo hii ukipewa kikosi cha Yanga ukipange wewe, unaweza ukachanganyikiwa ushinde umweke yupi, umwache yupi. Maana wote moto ni ule ule mmoja. Kwa hiyo tarehe 8 karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa ni shabiki wa timu ya Yanga na hapa tumeweza kupiga naye stori mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na timu yao na kile kinachoendelea kwa hivi sasa. Na kikubwa napenda tu kukushauri kwamba wewe mkazi wa jiji la Dar es Salaam au mgeni kutoka sehemu mbalimbali, karibu Makunduchi Villa. Ni loji ya kisasa ambayo inapatikana Ungindoni Kigamboni. Hapa utaweza kupata huduma mbalimbali, chakula, maradhi, kuna swimming ya kisasa pamoja na vyumba vizuri vya kuweza kupumzika. So mimi na sign out. Mimi naitwa Vincent Macha na kukaribisha tena, tukutane wakati mwingine.